Pigwa pasi ndani, amechomoka pale pale Abdul Suleiman. Haya, Abdul Suleiman bado atafanya nini? Abdul Suleiman! Hapoi Abdul Suleiman! Hiki anachofanya si kwa bahati mbaya, amezaliwa kunyanyasa walinda milango Abdul Suleiman Sopu. Bao la kuongoza kwa Azam, wanashika usukani. Abdul Karim Amin Popat. Kuna nini ambacho kimetokea? Kipre Junior ilipigwa pasi ambayo ilipenya kama sindano kwenye mwili wa binadamu, ikamkuta Abdul Suleiman, alicheka tu na nyavu yeye mwenyewe. Pasi nzuri sana Kipre Emmanuel Junior, lakini makosa ya Lameck Kanyonga ni faida kwa Abdul Suleiman Sopu ambaye anakwenda kuwapa uongozi Azam. Kazi nzuri, michezo miwili mabao matatu. James Akaminko. Haya, pasi ile mpira ambao kwenda kwa Kipre Junior. Kipre bado yuko na mpira, jaribu kutenga kwa Prince Dube. Prince Dube! We Dube we! We Prince! Muuaji anayetabasamu. Asisti nyingine ya Kipre Junior. Safari hii ni kwa Prince Mpumelelo Dube. Kazi nzuri kwa Azam, pasi ndefu ilifika, aliupokea ule mpira kisha kwa bembeleza Kipre Junior akaonyesha wapi anaipenyeza. Prince alikuwa kwenye nafasi kwa wakati sahihi na akaitumia hiyo nafasi kuiandikia Azam bao la pili. Angefanya nini Lameck Kanyonga? Hakuwa na kingine zaidi ya Prince Dube kuifanya kazi ambayo anaipenda. Sopu yuko nafasi ya tatu akiwa na mabao yake matatu. Haya, wanakwenda tena Salusajo Mwaikenda, inawekwa pasi ndani kwa Prince Dube ambaye anahususu mpira. Sopu! Hii ni cheating. Alichokifanya Dube ni cheating. Aliwadanganya wachezaji wa Mbeya City, aliwahadaa kiasi ambacho kwikwi kwikwi kwa wachezaji wa Azam inaonekana kuwa ya kawaida. Mashabiki wamenyanyuka na pengine sasa wanashangilia wakiamini ushindi ndio dhana pekee ambayo wako nayo. Alifanya kazi nzuri mlinzi wa kulia Lusajo. Prince Dube akauacha ule mpira ambao Abdul Suleiman Sopu akakandika kwenye kamba za Mbeya City. Bao la tatu kwa Mbeya, kwa Azam, lakini la pili kwa Abdul Suleiman. Anaweka bao lake la nne Abdul Suleiman Sopu. Mbili mchezo uliopita dhidi ya Yanga na tayari ameweka mbili kwa Mbeya City. Game on. Lameck Kanyonga, Kenneth Muguna, Mugambi jaribu shuti kali leo. Wanachofanya Mbeya City ni kuweka chujio kuzuia maji, yanapenya tu. Bao la nne kwa Azam. Keneth Muguna na yeye amejiokotea. Angefanya nini Lameck Kanyonga? Adhabu anayopata ni kali mno. Shuti kali la Keneth Muguna, amefanya full straight lakini ameshindwa kufika na kuokoa huo mkwaju. Kijana wa watu, pasina shaka unaweza ukawa mchezo ambao hatokuja kusahau. Inapigwa pasi kwenye njia sasa, jaribu kuondoka.
Haya, inatengenezwa nyingine pasi huku Idi Suleiman Nado! Haha, kiganja kimetimia, kiganja. Mbeya City wanaambiwa high five, wanasema bado mbili, wanaweka saba, lakini tano tayari. Idi Suleiman Nado, pengine tunaelewa kwa nini hashangilii sana. Hii ni Mbeya City, timu ambayo ilimpa nafasi ndani ya ligi kuu kabla hajaivaa jezi ya Azam. Anatumbukiza bao la tano kwa Azam. Idi Suleiman. Lameck Kanyonga licha ya kufanya jitihada, lakini bado ameshindwa kuzuia mafuriko. Azam 5, Mbeya City 0. Furaha na tabasamu la CEO linadhihirisha kwamba mwaka wanaufunga vizuri. Tangu hapo imepita michezo 9 pasi ushindi, na huu mchezo wa 10 tayari wamesharuhusu chuma 5 kwenye kamba zao. Haya, kwenye nafasi Richardson Ng'odya, labda inaweza kuwa na matumaini kwao. Richardson Ng'odya anaifuta 0 kwa Mbeya City na kuiandika 1. Pengine wanaweza kufanya jambo, pengine wanaweza kufanya jambo. Comeback inawezekana. Dakika 12 ubaoni za kucheza. Makosa kiulinzi kwa Azam. Bruce Kango aliteleza, lakini wapi, alishindwa kugusa ule mpira ambao unamkuta Richardson Ng'odya. Alimchagulia Wilbol Maseke kwa kuweka, aliunyanyua na kwenda kuujaza kwenye kamba za Azam. Cleophas Mkandala, imefika pasi ambayo anatengewa tena kwenye njia. Cleophas Mkandala, Cleophas Mkandala! 6. Ndivyo ambavyo Azam wanaufunga mwaka, wanakwenda kukata mayenu kwenye kibendera kwa bao la 6 la Cleophace Mkandala. Kipi ambacho mnataka tena? Popote kwenye nyuki kuna maua, lakini kazi nzuri ya Cleophace Mkandala iliwekwa kwenye njia, akapita akagawa mateso kwa Lameck Kanyonga, kisha akapasia ule mpira kwenye kamba, kamba ya 6 kutoka kwa mkandarasi wa mpira Cleophace Mkandala. Wangefanya nini zaidi ya kunyanyua mikono yao na kupiga makofi kwa hicho ambacho amekiona?